Wote tuliowasajili watakwenda. Tukiwa huko tunatarajia kupata pia mechi mbalimbali za kirafiki kwa kadri vile ambavyo technical bench itakavyoona inafaa. Matarajio yetu pre-season hiyo tunaenda kuifanya Istanbul itatusaidia kwa wachezaji wapya na wale wa zamani ili kuweza kupata sasa chemistry nzuri kabla ya kuanza ligi kuu ambayo tumetaarifiwa inaanza tarehe 22 mwezi wa 8. La pili ni kuelezea maandalizi ya Simba Day. Nyote mnafahamu tumekuwa na utaratibu wa kuadhimisha siku ya Simba maarufu kama Simba Day kila tarehe 8 mwezi wa 8, na mwaka huu tutaiadhimisha tena Dar es Salaam tarehe 8 mwezi wa 8, kikosi kitakuwa kisharejea. Shamra shamra zake na uzinduzi wake ndio tunauanza leo, na tutarajia tamasha la mwaka huu litakuwa kubwa pengine kupita yote ambayo tushapata kuyafanya huko siku za nyuma. Tunaamini wana Simba na wapenda michezo kote Tanzania wanaisubiri kwa hamu siku hiyo ambayo pamoja na mambo mengine huwa tunawatambulisha wachezaji wapya na wachezaji watakaotumika katika msimu huu wa 2018-19. Tunaomba katika hili tusaidiane, kwa sababu ni jambo, ni kama sikukuu, kwa sababu kwanza uzuri wake na kwa public holiday, lakini ni sikukuu ya watu wa mpira wote Tanzania. Kila mpenzi wa mpira anaijua siku hii muhimu ambayo kiukweli imekuwa ndio kama siku rasmi ya mchezo wa mpira wa miguu hapa kwetu. Na mimi katika kipindi hiki mpaka kuelekea Simba Day ndio kipindi changu cha sasa. Mimi raha yangu na uongozi wa Simba, raha yetu ni kuona uwanja unajaa. Na kwa vigezo ambavyo mmetoa bodi ya ligi kwamba sisi tunaongoza kwa kujaza mapato, kwa kuingiza mapato mengi, kwa maana ya kujaza washabiki. Kwa hiyo natarajia tutaendelea kulidumisha hili kwa washabiki wa Simba wajipange. Najua katika wiki hizi za kuelekea Simba Day kutafanyika mambo mengi hapa. Kutakuwa na clinics, kutakuwa na uzinduzi wa jezi tutakazotumia za msimu, tutafanya press conference ya kutaja club tutakayocheza nayo kwa maana ya timu na mambo tofauti tofauti. Kunakuwa na mlolongo huo. Kwa hiyo tutataarifu zaidi program ya kuelekea Simba Day.